Diamond Platnumz amkingia kifua mama yake, yani amemtetea, ni design fulani hivi kama amechamba mashabiki wale wote ambao wamekuwa wakimuhisi Mama Dangote kuwa chachu ya Diamond Platnumz kutokuoa ama kumpangia maisha ama kumchagulia wanawake wa kuoa, jambo ambalo Diamond Platnumz amelitolea ufafanuzi na kusema kwamba tunamkosea sana mama yake, umri wake yeye sio wa kupangiwa, na mengine mengi zaidi ameyasema kuhusiana na mama yake, lakini kuhusiana na ndoa na kuhusiana na albamu yake. Vingi amepata kuvizungumza. Unafahamu Diamond Platnumz sasa hivi location yake inasoma nchini Uingereza na amepata nafasi ya kutembelea studio za BBC, amefanya mahojiano na Salim Kikeke, amezungumza mengi and of course tutapata kusikia vingi kwa sababu atapitia sehemu nyingi nyingi. Lengo la kwenda kule ni kuitangaza albamu yake, na tarehe 19 kitu kama hiko ameplani ama kuna event ambayo ataifanya kule pia kwa ajili ya kujitambulisha zaidi na ishu nyingine kama hizo kule nchini Uingereza. Kwa unaona kabisa anatua ambazo zinamtengenezea yeye manufaa zaidi. Sasa katika hiyo interview yake ya kwanza kabisa kuifanya kule nchini Uingereza ndo amepata kuzungumza haya, ikiwepo hilo la mama yake ama Mama Dangote kwamba hampangii mtu wa kumuoa, si kama vile ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakifikiria, kwa sababu unafahamu hata Hamisa Mobetto watu wengi sana walisema mama ndiye aliyemkataa, kwa sababu kuna kipindi walikuwa wanapika na kupakua, walikuwa wanafanya vitu vingi sana wakiwa pamoja, lakini baadaye watu wakawa wanasema oh, Mama Dangote akikukataa ni amekukataa, akikupenda amekupenda. Tanasha Donna naye unafahamu alivyotoka, alinyosha kidole sana kwa Mama Dangote akasema yeye ndiye, kwa sababu alikuwa hataki kabisa yani alivyo ona kwamba na mimi nataka niimbe mziki, akasema hapana, hauwezi mwanangu hawezi kaoa mwanamuziki mwenzake kwa sababu mengi sana, mambo mengi sana yatakuwa hayaendi sawa. Unaona, anatakiwa aoe mtu wa kawaida tu ambaye anaweza yeye mwanaume yuko zake huko kwenye mashows, huko mwanamke anabaki na familia. Sasa inakuwaje wote mnafanya kazi moja, wote mnatoka huko na safari huko naenda huko na kadhalika. Kwa hata Tanasha Donna alisema mama amechangia kwa yeye kuondoka, na wengi ambao wamekuwa wakiingia pale na kutoka wanamnyoshia vidole sana Mama Dangote. Sasa Diamond Platnumz kupitia hiyo interview yake Salim Kikeke alimuuliza akamwambia kwamba nasikia Mama Dangote naye anachangia changia ama ni mtu wa kuchagulia sana wanawake. Diamond Platnumz akasema kwamba wanamkosea sana mama yangu, kwa umri huu mama yangu hawezi kunipangia mtu wa kuoa. Hayo maisha yashapita zamani sana ya mzazi kupangia, amini, ya mzazi kukupangia wewe umuoe nani au usimuoe nani. Mama yangu hawezi kunipangia. Kwa amesema kwamba sisi tunamkosea sana mama yake kwa sababu si yani hayo maisha ya zamani sana. Kwa ina maana chochote kile kitakachotokea kama Diamond hajamuoa Tanasha, hajamuoa nani, hajamuoa nani, sio kwamba mama anahusika, ni yeye. Na juzi kati hapa Soudy Brown alituletea habari akatuambia kwamba Diamond Platnumz sio kwamba anamuoa Zuchu wala nani, ila mama Diamond eti amewaleta wanawake pale kwa ajili ya kama mashindano fulani hivi Diamond aweze kuchagua kati ya mwanamke mmoja kati ya wanawake wanne. Kweli kabisa kuna watu ambao waliamini hivi kweli mama wa sasa unaweza ukamfanyia hivyo mtoto wako. Ushauri ni sawa, unaweza ukakaa na mtoto wako na kumwambia mwanangu, katika kuoa, sababu najua mzazi ushakula chumvi nyingi sana, ushaona mambo mengi sana. Kwa hiyo unaruhusiwa kukaa na mtoto wako na kumuelekeza bana, katika ndoa nitakuwa vitu vya kuzingatia ni 1 2 3. Even mwenzo utakayekuwa naye anatakiwa awe 1 2 3. Lakini sio kwamba ukimleta mama anaanza kumcriticize wakati hajui ni vitu gani ambavyo mmevipitia, mmekaa kwa muda gani, mmejuana kwa muda gani, na issue nyingine kama hizo. Katika kuelekeza atakuelekeza, lakini watu hawakumtafsiri hivyo Mama Dangote. Alimtafsiri ni mtu ambaye yani hivyo anaweza kumwambia mwanangu, hebu mtoe, mimi simtaki kabisa, na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo anakwambia Diamond, mnamkosea sana mama yangu, yani wanamkosea kwa sababu umri niliokuwa nao mimi jamani, miaka 30 na ngapi yoyote, kweli mzazi anaweza kanipangia mimi mtu wa kunioa? Unajua, ko alizungumza hivyo kwa maana kwamba yani ametolea ufafanuzi tu wa masuala hayo ambayo yanaongelewa sana mtandaoni kumuhusu mama yake kumpangia mtu wa kumuoa kwenye mahusiano, nani amuoe, nani awe naye na kadhalika. Kwa ndivyo vitu ambavyo alivyovisema. Ukiachana na hilo, unajua kuna kitu Kingine Diamond Platnumz amekizungumza kwenye ile interview kuhusiana na tuzo. Aliulizwa kwamba ulikataa tuzo za Tanzania Music Award ambazo zilitolewa siku za hivi karibuni hapa April tarehe za mwanzoni kabisa, na tukamwona Diamond Platnumz watu wakisema kwamba amekataa. Yes, na hata uongozi pia ulithibitisha hilo kwamba Diamond amejitoa pamoja na kundi lake. Sasa kumbe alikuwa na sababu zake. Anakwambia tuzo za mara ya kwanza kabisa zile, kwa sababu kulikuwa na tuzo afu zikafutwaga. Anakwambia Diamond yeye ndiye sababu ya zile tuzo kufutwa. Napo ni kwa sababu zile tuzo ziligawiwa afu yeye akakosa, wakapata watu wengine kabisa wakati alikuwa anastahili. Kwa kile kitendo cha yeye kuzikosa zile tuzo, wengi sana walikasirika. Wale wadhamini walikasirika na viongozi kadha wa kadha wakakasirika. Kwa hiyo zile tuzo zikakanseliwa kabisa. Anasema shida ni yeye. Kwa hata zilivyorudi hizi nyingine, anakwambia kwamba ilibidi nikae niziangalie kwamba zina nini ndani yake kabla hajaingia humo. Na anakwambia hata alikaa na waziri wa sanaa na kuzungumza naye kwa urefu zaidi na kumueleza yeye ni kwa nini hahitaji kushiriki hapo. Kwa Diamond Platnumz pia amefunguka, yani sababu za kwa nini hakutaka kushiriki katika tuzo za Tanzania zilizorudi mwaka huu, ikiwa baada ya miaka kadhaa kupita bila Tanzania kuwa na hizo tuzo. Kwa hiyo Diamond ameelezea sababu zake kwenye mahojiano na huyo mtangazaji Salim Kikeke kwenye BBC Swahili. Anakuambia Diamond, namshukuru waziri wa sanaa na michezo na utamaduni, tulipata wasaa wa kuongea kabla ya tuzo kufanyika na nilimueleza maoni yangu, na cha kwanza nilimwambia sikuwa bado na imani na tuzo hizo, labda nizione mbele zitaendaje na zitakuwa na uhalisia gani. Diamond huyo amezungumza, akasema, akaendelea kusema, nitakwambia ukweli, mara ya mwisho tuzo alikuwa sana anajaribu kuongea na Salim hapa, anamwambia mara ya mwisho tuzo zilikufa kwa sababu yangu mimi, nilinyimwa tuzo akapewa watu wengine ambazo mimi nilikuwa nastahili. Hivyo wadhamini wakamaindi, watu walijitoa, yalitokea mambo mengi sana, wakaenda kumuomba radhi na nini. So kutokea pale sababu ya tuzo kufa mimi ndo ilikuwa sababu, mimi nilinyimwa, Watanzania wakakasirika. So zilivyokuja mpya, so ili zilivyokuja mpya I mean wakakasirika. So zilivyokuja mpya ili niziamini kwamba zina nini ndani yake, ilibidi kwanza nijitoe. Anakwambia so ili hapa imeandikwaje, zinavyokuja mpya niziamini vipi? Kwa anakwambia ni kutokana na hilo kwamba hizi zimekuja mpya aziamini vipi? Kwa anasema lazima nizitazame zina ukweli au uongo ndani yake. Kwa Diamond alipata kuzungumza vitu hivyo na imekuwa ni topic kubwa sana. Of course kuna wengine labda hawakuwa wakifahamu, walikuwa wanaona labda kiburi nini, kwa sababu Diamond alisema kabisa yeye hayuko tayari kushiriki katika tuzo za Bongo, anahitaji kushindanishwa na wa nje. Kuna wengine wakamuelewa kwa sababu unajua sometimes inabidi uache vitu, yes, ndani, yani uache kwa sababu unajua kabisa mimi hata kama katika kipengele chochote kile mimi lazima tu nitashinda. Sasa kwa nini nisiwape nafasi watu wengine? Ndio maana hata Alikiba aliingia, lakini kuna vipengele ambavyo hakutaka kabisa kuwepo, hakutaka kuwania. Na ni kweli tuzo amepata, Hamini Harmonize amepata, sasa Diamond si angechukua tuzo karibia zote. Lakini kumbe kulikuwa na kitu hiki, anakuambia tuzo zile za mara kwanza kabisa nyuma kule kulikuwaga na tuzo, mashabiki walikasirika sana, Watanzania walikasirika kwa nini yeye alinyimwa tuzo wakati alikuwa anastahili, wadhamini wakakasirika, kwa hiyo tuzo zikakanseliwa. Zilirudi tena, anakuambia sasa nitaziamini vipi? Kwa ndo kitu ambacho kimefanyika. Lakini zaidi anakuambia mama yake yeye hampangi mtu wa kumuoa kama vile ambavyo tunafikiria sisi. Kwa anakuambia tunamkosea sana mama yake, yani tunamkosea, tunawaza vibaya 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 sana. Anyway, wengine wanasema jamani lisemwalo lipo na kama alipo basi laja. Kwa wengi sana walikuwa wanaamini hivyo kwamba watu wakisikia huko Mange Kimambi amesema Mama Dangote anamchagulia mtoto, anamchagulia mwanae mke, wakisikia huko basi moja kwa moja wanalichukua kama umelithibitisha kweli vile. Lakini Diamond ametoa ufafanuzi swala hilo na amesema tunamkosea mama yake kwa umri aliokuwa nao yeye, sio wa kuchaguliwa mwenza. Hayo yalikuwa ni mambo ya kizamani kabisa. Yeye ni mtu mzima na hayo ni maisha ya zamani, alishapita ya mzazi kukupangia wewe umuoe nani usimuoe nani. Kwa hiyo anakuambia mama yake hawezi kumpangia. Kwa hiyo chochote kile utakachokiona kwa Diamond kuhusiana na kuoa ama nini ni yeye mwenyewe. Na hata pale pia ameulizwa, bana Salim alikuwa anamuuliza viswali fulani hivi vya kuhusiana na kuoa, na alikuwa akijibu, Diamond amekuwa akijibu yani kama Hivyo anakuambia yes, nitaoa, yani tuseme plani ipo, na hiyo ni ndoto ya kila mwanaume kuoa. Alikuwa kibano kweli vimaswali na the way alivyokuwa anajibu, unaona kabisa kama ni jambo ambalo anaweza akalifanya, ila tu hakumtaja mtu ambaye atamuoa, kwa sababu pia ameulizwa kwamba nasikia ni Mzanzibari, akacheka sana. Mzanzibari ni Zuchu eh? Akacheka sana, lakini akasema mke wake huenda tunamjua na pengine hatumjui, ila yeye amegoma kabisa kumtaja. Kwa hivyo ndo vitu ambavyo vinaendelea huko London na tutaviona vingi sana, kwa sababu yupo kule kwa siku kadhaa kutangaza hiyo 4 yake, EP yake, lakini zaidi ni kuelekea kwenye kuiachia sasa albamu yake, kwa sababu hiki ni kionjo tu, yani ndio maana ameipa jina la First of All. Ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinapatikana kwenye albamu yake ambayo imebeba nyimbo nyingi sana. Anyway, achilia comment yako juu ya hili. Je, ulishawahi kuwaza kwamba Mama Dangote anasingiziwa kwamba ni kweli hampangii mtoto wake? Diamond ametueleza hapa, japokuwa si rahisi pia mtoto kumkandia mama, kwamba angesema kwamba ya kweli bana mamangu mi bana, inakuwa sio issue jamani. Anyway, utaniambia hapo mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.